Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Lakini wakati huu tuelekee huko katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo inadaiwa kwamba hali bado ni tete na kwamba vita kati ya kundi la M23 na vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado mapambano yanaendelea. Mzozo wa vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kushika kasi huku Umoja wa Mataifa ukitoa mito ya amani. Kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameendelea kusonga mbele siku ya Alhamisi. Wameendelea kusonga mbele katika eneo la mashariki mwa Kongo na wanaonekana wakijiandaa kuteka mji muhimu wa kimkakati, wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitaka kuwepo kwa amani. Akizungumza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Guterres amesema ni wakati wa kufikia mwisho wa mgogoro huo. Pia amesema tuko katika wakati muhimu na ni wakati muafaka wa kuungana pamoja na kwa ajili ya amani. Wakati hayo yakiarifiwa, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi atashiriki mkutano wa pamoja wa kilele wa viongozi wa Mashariki na Kusini mwa Afrika ulioanza Januari 7 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kujadili mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo katika kipindi hiki Bwana Tshisekedi anataka ukiukwaji wa haki uchunguzwe, lakini pia watazame nani mwenye haki na kwa nini kumetokea mapigano katika kipindi hiki. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itawasilisha hoja kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutaka uchunguzi ufanyike wa kile ilichokiita ukiukwaji mkubwa wa haki katika mji wa Goma. Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo inawasilisha muswada wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutaka uchunguzi ufanywe katika kile inachokiita ni ukiukwaji mkubwa wa haki katika mji huo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Goma. Balozi wa Kongo katika baraza hilo Paul Empole Losoko Efambe aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi kwamba kutokana na ukiukwaji huo wa haki za binadamu wanahitaji mtu katika mfumo wa Umoja wa Mataifa achunguze sasa juu ya kile kilichotokea. Mzozo wa vita huko Kongo ambao unaendelea umeufanya Umoja wa Mataifa kutoa mito ya amani, ambapo kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanaendelea na mapambano. Hata hivyo, baada ya kuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, wiki iliyopita, waasi hao wa M23 na vikosi vyao na vikosi vya Rwanda walifanya operesheni mpya ya uvamizi siku ya Jumatano katika jimbo la Kivu Kusini, na ndilo eneo ambalo bado mapigano yanaendelea, wakiuvunja mkataba wa usitishaji mapigano waliotangaza wenyewe upande mmoja. Waasi hao wa M23 waliuteka mji wa uchimbaji madini wa Nyabibwe mkoani Kivu Kusini, kilomita 100 kuteka eneo la mji mkuu wa jimbo hilo Bukavu, licha ya awali kusema hawakuwa na nia ya kuteka mji huo wa Bukavu. Hata hivyo, jeshi la Kongo limejiandaa kuwakabili waasi hao. Duru za mashirika ya misaada ya kiutu na wakaazi zinasema wanajeshi wa jeshi la Kongo sasa wanaendelea na mapambano dhidi ya kundi hilo la M23. Duru za habari zinasema kwamba vifaa na vikosi vinaondolewa kuepusha kutekwa na waasi wa M23 wanaosonga mbele kuwakaribia pamoja na washirika wao kutoka Rwanda. Kavumu ni kizuizi cha mwisho kabla ya Bukavu, umbali wa kiasi cha kilomita 30. Hata hivyo, shirika la misaada la Uswisi Swiss Church Aid limesema wafanyakazi wake watatu raia wa Kongo wameuawa wakati wa mashambulizi walipokuwa katika kazi ya kugawa misaada ya kibinadamu mashariki mwa Kongo. Shirika hilo limesema wafanyakazi hao waliuawa siku ya Jumatano katika eneo la Rutshuru linalopatikana kiasi cha kilomita 50 kutoka mji wa Goma. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.